Serikali kwa ujumla inahitaji kuchukua juhudi za makusudi kuhakikisha kuwa haki za kutumia bidhaa na huduma bora na salama zinalindwa na kufuatwa na wazalishaji wa bidhaa au watoaji wa huduma.
Akizungumza katika maadhimisho ya Siku ya Viwango Afrika huko katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Sharifu Ali Sharifu amesema hatua hiyo itaziwezesha bidhaa zinazozalishwa Zanzibar kuingia katika ushindani wa masoko kimataifa. Hivyo amehimiza umuhimu wa kuimarisha utafiti wa bidhaa ili kubaini athari za bidhaa zisizo viwango.
Napenda kutoa wito kwa wakuu wa vyuo vikuu hapa Zanzibar kuendelea kutoa uelewa na kuhamasisha wanafunzi juu ya swala zima la viwango kuwa lina mchango mkubwa kwa kuwaelimisha watumiaji wa bidhaa na huduma katika kuwasaidia kupata haki na mahitaji yaliyo bora kupitia tasnia ya viwango.
Akitoa taarifa kuhusu Siku ya Viwango Afrika, Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Viwango ZBS Yusuf Majid Nassor amesema ZBS imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali ikiwemo kutoa elimu ya viwango na uelewa, ambapo hadi sasa wana idadi kubwa ya watu waliowafikia.
Kwa hiyo kwa kushirikiana na wenzetu ambao ndio wenye madaraka ya kuwasaidia wajasiriamali na kuwawezesha, tuliona ni tija kuingia nao makubaliano ili kuweza kuwasaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulikuwa ufahamu, wajasiriamali hawa wanapata alama ya ubora kwa kupitia makubaliano haya na ZAEA kwa kutolipa gharama yoyote, maanake ni shilingi 0 kabisa.
Na washiriki wa insha kuhusiana na viwango wameahidi kuwa watakuwa mabalozi wazuri kwa jamii na kushajihisha matumizi sahihi za ubora wa bidhaa.
Kuwaelimisha juu ya umuhimu wa viwango na hasara au changamoto zinazopatikana kutokana na bidhaa kukosa viwango.
Siku ya Viwango Afrika huadhimishwa kila ifikapo tarehe 21 mwezi wa tatu, ambapo kauli mbiu imesema kuwa kuwawezesha watumiaji kwa kupitia viwango ili kupata haki zao za kupata huduma zenye ubora na usalama. Umul Kulthum Abdallah wa ZBC.